Wewe
Kansa miaka 28 ya uzazi, wakanitoa na kizazi.
wapi? Kizazi wakatoa.
Mkesha usiosahaulika tarehe 5 Ndiyo
Walitoa kizazi. Na baada ya kutoa bado kansa ilikuwepo.
kansa haikuwepo tena, wakawa na siku zangu zikakoma kabisa, sina kizazi.
Kizazi kama hamna kabisa.
Ndiyo, na siku zangu ndiyo.
Na siku uone. Nini kimetokea?
Mkesha usiosahaulika tarehe 6 ile siku zangu nimezipata mpaka leo, nashukuru Mungu.
Pigia Yesu makofi. Huyu ana kizazi hana.
Nazo.
Na picha.
Ndio, wakati wametoa kizazi nateseka tu miaka nimelala. Mtoto wa bosi wangu akanambia, mama, kwa nini unateseka usiende Kawe? Nikamwambia, yule bwana amejipanga kupiga hela mjini.
Aha, ukasema mimi nimejipanga kupiga hela mjini.
Ndio.
Haya, sasa tuambie sasa hivi unasemaje?
Akaniambia twende tu, akanileta hapa. Nikala keki. Siku ile ile niko kwenye gari yake alimpakiza.
Siku ile ile
Nikaona siku ile ile. Nikaona kama nimepona. Nikamwambia Shazi, mbona kama nimepona? Akamwambia mama, kuwa na amani. Nilipofika nyumbani kweli ndo nimepona siku ile ya mkesha ile ndo maajabu yalikuwa mazima mazima.
unaona siku zako. Pigia Yesu makofi. Huyu alikuwa anasema mimi napiga hela. Nyinyi watu. Kwa hiyo wewe ulisema mimi napiga hela.
Akaniambia, wewe hutaki kupata hela ili uache kufanya kazi hapa kwetu? Nikamwambia, kwanza mimi bwana wa dini nyingine huko.
Wewe wa dini nyingine.
Akaniambia chukua dini yako weka mfukoni. Kapone kwanza uchukue dini yako. Nikamwambia sawa, lakini siamini. Basi ile siku ya mkesha nikaja, akanileta mwenyewe.
Mkaja. Wakati huku unasema napiga hela, alafu ukaja. Sasa ulipopona unasemaje sasa?
Namshukuru Mungu kwa kweli. Alafu nilikuwa zero ujue.
Ulikuwa zero.
Niko miaka 26 nateseka.
Ananitukana huku huku hana hela.
Nisamee mtume.
Sasa sijui unapiga hela gani? Yeye wewe mwenyewe hana hela. Namba 2, hana kizazi. Hallelujah. Okay, ni rahisi binadamu kuwaza hivyo kwa sababu akili yake inawaza hela sana. Nataka akili yako iwaze Mungu sana. Hela zitakutumikia. Sasa unawaambiaje watu wengine ambao wana maneno kama yako?
Lakini mtume, wasiamini watu kwa sababu mimi nilikuwa nasikia maneno ya kuambiwa, nilikuwa sijawahi kukuona wala sijawahi kuona mahubiri yako.
Sasa umeniona.
Nimekuona na mshukuru Mungu.
Umepona.
Nimepona. Alafu mtume, nilikuwa zero kabisa.
Zero.
Kabisa. Nilipopona nimepokea kizazi na pia nimepokea mtaji kirahisi.
Biashara.
Napakia mchele Morogoro tu Mtwara.
Mchele.
Ndio.
Sasa mimi nataka kuambia na wengine wanakusikiliza sasa hizi, waambie kwenye TV, waangalie pale. Waambie.
Jamani, msisikilize maneno ya watu. Arise and Shine inatenda sana. Mimi nimeteseka na kizazi miaka 28 kansa. Wakanitoa kizazi madaktari pale Regents, lakini mkesha usiosahaulika pale Mungu amenirudishia kizazi changu na sasa hivi naziona siku zangu kama kawaida.
Okay. Sasa una mume?
Ninaye mume ndani ya miaka 19 hatuna watoto pia.
Mnataka watoto?
Ndio.
Amen. Cha kwanza kizazi kimerudi, cha pili biashara imekuja, cha tatu ni mtoto anazaliwa. Nyosha mkono wako juu. Mmeo yuko wapi?
Mume wangu yuko nyumbani.
Anakusikiliza au afuatilia?
Yeye mwenyewe amenipa nauli akaniambia nenda bwana.
Nenda huko huko.
Hey, maana aliniambia wewe naye bwana mama Mwamposa, hebu nenda saa 10 sisi tunakaa Mkuranga huko.
Saa 10 usiku.
Na mdogo huyo Shavi mtoto wa bosi wangu ametoka Mozambiki amekuja hapa na yeye aliyokuwa amenileta hapa.
Kweli yuko wapi?
Yupo kule Shavi na picha zangu ambazo nilikuwa nazo hospitali zamani.
Mwambie aje sana.
Shavi njoo hapa mbele, njoo na hizo picha.
Maana kuna kina Tomaso lazima waonyeshwe. Shafika brother.
Ndio.
Wewe ndio nani yake? Bosi wako.
Mimi ni mamangu ndo bosi.
Ndio mtoto wa bosi wako. Ah, mama yake ndio anakuajiri. Okay.
Nateseka ndo hizi hapa miaka 10 nimelala tu. Tangu aliponitoa kizazi tu nikaumwa sana, sasa ndo sinyanyuki chochote, nafunikwa tu, nalishwa, nafanya nini, ndo akaja huyu mamdogo, kwa nini usiende pale Kawe? Nikamwambia acha.
Huyu alikuja kutoka hapo Msumbiji.
Yaani mtu anatoka Msumbiji na anakupa habari uliyepo mjini.
Nikamwambia achana naye bwana, yule kijana amejipanga kupiga pesa mjini hapa.
Umelala hivyo bado naita napiga pesa.
Na mjibu huyu hapa shafi.
Oh! Binadamu hawa. Yesu ametumwa kuwaokoa, anakuja kuwaokoa huku anamtemea mate. Mwana wa Yusufu huyu anawadanganya watu. Huku anateseka, huku anafuta kesi zao.
Tangu 2010 walivyonitoa kizazi tu nikawa kitandani laka laka, siwezi chochote. Mama
Ameteseka sana.
Sana.
Wewe ndio ukaja kumwambiaje?
Mimi nikamwambia mimi namfuatiliaga, kuna rafiki yangu anamfuatilia Mwamposa, anasema kuna watu wanapona.
Ukasema twende.
Kwa hiyo na wewe nenda kajaribu bahati yako. Yeye akasema yule watu anawapanga. Kwa hiyo hata mimi nikamwambia basi hata wewe hutaki pesa?
Anawapanga, anapiga hela. Sasa na ukaambia hata wewe
Hutaki pesa? Kama unataka hela basi nenda kwake. Hata wewe utapata hela.
subiri, subiri. Subiri hapo. Hapa zuri nimepaelewa. Yaani akasema mimi nawapanga watu, nawapa nini? Pesa ili washuhudie.
Unawapa pesa. Ndio.
Ukaambia kwani wewe hutaki hela hizo?
Nikamwambia basi na wewe nenda kachukue pesa kwake, uache kufanya kazi kwetu.
Nenda nao ukapewe hela. Unaona jibu rahisi sana hilo. Anawapanga watu. Nyinyi wote nimewapanga. Nitawapa shilingi ngapi nyie wote na heshima zenu, muje msimame hapa eti mnashuhudia mmepangwa. Mzee kama huyu mzee wangu hapa. Mama zetu hapo, wale mama zetu pale. Utampanga? Pale binti yangu amevaa miwani. Pale pale pale. Wewe bwana kamera simuoni. Yule pale. Yule mwenye nywele nzuri pale. Pale nyuma avaa miwani. Umepangwa? Hapana. Kuna binti yetu, kuna mama zetu pale. Huyo anafurahi kabisa. Pigia Yesu makofi. Utampanga mtu kama huyo? Utawapanga watu wenye heshima zao hapa? Nani amewatendea? Mpo hapa sio kwa ajili ya utukufu wa Mwamposa, ni kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Ningekuwa na hapa hela ili mshuhudie, huo sio utukufu wa Mungu tena, ni utukufu wangu. Yaani mimi kama nikitoa pesa ili wewe ushuhudie eti nimepona wakati hujapona, hiyo sio, usitafute utukufu wa Mungu tena. Haleluya. Tuko hapa kwa ajili ya utukufu wa nani? Na Mungu ndiye amekutendea. Sema amen. Kuliko nifanye hivyo, si bora nirudi kwenye biashara zangu nikafanya biashara. Dhamiri itakuwaje? Dhamira ya ndani inakuwaje? Haleluya. Tumpe Mungu utukufu. Na wote mliokaa na nyie pokeeni majibu yenu in Jesus name. Kwa jina. Umefurahi huyu amepona.
Nimefurahi sana.
Ulimwambia na wewe ukapate hela.
Aje apate hela.
Akaja kwenye mkesha apate hela, akapona.
Tena tulimleta mimi na dada yangu.
Mlikuja ndani yako.
Ndio.
Baada ya kutoka hapa amepona.
Nikamwambia mimi bwana wa dini nyingine. Huyu akaniambia chukua dini yako mama, weka mfukoni.
Weka mfukoni. Dini yako weka wapi? Alafu nenda pale.
Ukipona utachukua dini yako.
Ukipona kama utaikuta mfukoni ichukue tena. Haleluya. Mungu amenituma kwa watu wa dini zote. Kwa ukija hapa weka dini yako kule nje. Na hizi siku moja nitakuja niweke makapu ya kuweka dini kule nje, ili watu wakifika unaweka kwenye kapu dini yako, unaingia. Ukishapokea unarudi kwenye kusaka dini yako kwenye kikapu. Kama imepotea na Yesu amechukua nafasi, endelea na Yesu uliyempata. Nani mtenda miujiza? Oh. Sasa nyinyi watu, nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yenu. Atukuzwe Mungu aliyekuponya, nenda ukamtukuze Mungu katika maisha yako. Nenda ukamtukuze Mungu. Nyosha mkono wako juu. Mume wako sasa mnaenda kuzaa, sawa? Unataka mtoto wa kiume wa kike?
Ndio. Mapacha wawili wa kike.
Utabeba?
Ndio.
Haya. Mwakani majira kabla hayo utakuwa umezaa watoto mapacha wawili wa kike. Wa kike?
Ndio.
Haya. Na wewe pokea baraka.
Amen. Sasa